Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu, habari motomoto zenye ukweli kutoka Kenya na duniani kote. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, Moses Kuria atabiri Ruto kuwa kiongozi wa upinzani mwenye mkono wa chuma akishindwa urais mwaka 2027. Moses Kuria amewashawishi Wakenya kumuunga mkono Rais William Ruto kwa muhula wa pili, akionya kwamba kumuondoa mwaka wa 2027 kungemfanya tu kuwa mtu hatari zaidi wa upinzani na kumweka katika nafasi ya mwaka 2032. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Moses Kuria alihoji kama wapinzani wa Ruto wana uzoefu wa urais wa kuhalalisha kumrithi Ruto, akisema wanaweza kuwa wabaya zaidi kuliko rais wa sasa ikiwa watapewa nafasi hiyo. Akielezea uchaguzi huo kama uamuzi wa busara sio wa kihisia, Kuria alisisitiza kwamba Mount Kenya lazima ichukue uzito wa maslahi ya kisiasa ya muda mrefu kuliko hisia za kibinafsi, huku Ruto akiwa chaguo bora. Mbunge wa zamani wa Gatundu Kusini Moses Kuria amewaonya Wakenya dhidi ya kuwaamini viongozi wengine wa nchi isipokuwa Rais William Ruto. Alionya kwamba kumuondoa Rais William Ruto mwaka wa 2027 kunaweza kumfanya kuwa mtu mwenye nguvu zaidi wa upinzani, akiwahimiza wapiga kura kumuunga mkono kwa muhula wa pili kulingana na sababu, si hisia. Kwa nini Moses Kuria anamuunga mkono Rais William Ruto? Akizungumza katika mkutano wa viongozi wa Mount Kenya huko Ol Kalou, Kuria alitetea kuchaguliwa tena kwa Rais Ruto akimlinganisha na wapinzani. Alihoji uzoefu wa upinzani akimnukuu Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i. Kuria alionya kwamba Ruto wa muhula mmoja hangefifia kisiasa bali angekuwa na nguvu zaidi katika upinzani. Alisema uchaguzi unapaswa kuwa wa busara na kuzingatia maslahi ya muda mrefu. Kuria alisema ataendelea kurudia ujumbe huo kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share.